Hi guys, it's your girl Ruth K here and welcome back to my channel. If you're new here, karibu sana, and to my everyday subscribers, I love you so much, guys. Thank you guys for coming back to this channel to watch another vlog. Hmm? Tulisema huku ni home of positive vibes. So welcome to this vlog, and today's video is going to be about na moto sana. Ukiniona kitchen kama kawaida, unajua the simplest recipe is about to drop. Inakuanga tu recipe, ka recipe unatumia simple ingredients, but the outcome inaweza. Sijui kama umetry my previous recipe. If you have not tried, after watching this video, kindly go back, watch the video and try the recipe. Kuja pia try out this recipe because recipe za Mama Calvo zinakuanga top notch. Simple tu, ka simple tu, si ati ni complicated. Simple but inaweza. So guys, welcome to this channel, and before everything, kuna mtu alinikumbusha ati siku hizi nimesahau kufanya look check. So guys, let's do it. Ehe. Out of 10, how is my dress looking? Sijui ni sundress ama ni flare dress. Chekini maneno eh. Plug wa dress ni Dress Me Closest. You can call them, drop their orders. Itisha nguo kama ya Mama Calvo. Mecheki nika flare tu vizuri. Ukizunguka ni maridadi we, maridadi. Inakaa poa. Nimeshawa plug. Watu mnaulizanga plug wa dress. Hiyo ndo plug. Kanywele, hairstyle. Hii hairstyle sijui inaitwa aje. Na watu wengi wameniuliza, Mama Calvo, hii ni braid gani ama ni which type of hair? Guys, I don't know, but I'll ask my hairstylist. Niwaibie siri. Nikumbushe, nataka kuwaibia siri. Unaona venye nakaa poa? By place huko, place unawatchia, eh? Unaweza mention sijui unawatchia Kisumu, Nairobi nini. So nitawa plug, nitawaambia the type of hair. Usuke pia uslay. Unaona venye nakaa poa by the way. It's sijaishuka kitu kai, nilikuwa nimezoea zile braid braid, but hii nikaa nitarudia tena. So guys, welcome to this channel. Today's recipe hii leo naye mtapenda, eh? Siku hizi na upgrade, si vitu za kawaida kawaida, eh? Today's recipe, I want us to prepare, ni ku prepare ama ni to cook katlesi ya nyama. That is it in Swahili, ni katlesi ya nyama. Englishers, watu mnajuanga English sana juu mimi hapa watu mnajua English, hebu katlesi ya nyama kwa English inaitwaje? You can type there utuambie inaitwaje, tusaidie watu wenye hawezi pronounce kwa Kiswahili. So today guys, we want to make katlesi ya nyama and our main ingredient is ndio hiyo. Hii ni minced meat. Minced meat kwa Kiswahili ni nyama kima. I think kitu kaa hiyo. Tuko na minced meat. Our second ingredient ni waru. Mnakumbuka niki unbox this thing. Hii kitu ya inaitwa kitchen organizer from Poshabel. So this is how it looks. This is how it looks like. Unaweka vitu zako hapo, unaifunika, unafunga. Nimeiweka aje? Sijapata the right position. Kitu kaa hiyo. Sijaweka hadi taya. Unaona ina swing swing. But nikiweka taya itakuwa stable. So tuko na minced meat na tuko na viazi. Those are our main ingredients. Alafu tuko of course na kitunguu na dania. So let's do this. Poleni, nilikuwa nimeweka vlog. Vlogs have not been posting. Nilipost vlogs mbili the other week. I always try to be consistent. Hey. But kazi inanimaliza. Being a teacher also, first week ya shule kufunguliwa, mnajua. Teachers, you can relate. The first week of opening schools, hey, it has a lot of things. U schedule like plan yako for the whole semester, kazi yako itakuwaje, schemes of work itakuwaje. Hey, it's not easy. Ni balance, unajua, by the way, it's not easy for me to balance teaching na content creation. But the good thing is I always have how many lessons in a week? I think like 4 lessons in a week. So si ati ni ngumu, like na try, na try, na try guys. Siwezi waangusha hii side na pia I can't leave teaching because I, hey, nimesoma bana. Siwezi waste masomo yenye mzazi alilipa school fees. So lazima ni balance. Tunatafuta kadogo kwa teaching, tunatafuta kadogo kwa content creation. The goal is to chase poverty. The goal is to chase poverty. The goal is to chase the bag. The goal is to get that money and invest and live a good life. No wonder msichana anajituma. Hmm? Kujituma is a must. So tuanze aje? Nichonge waru nikiweka minced meat na acha nichonge waru Alafu nikuje niwashow venye mince meat inaenda. Nikichonga waru kwa video ita take time. So let me do it. Alafu turudi kama iko ready ready. So guys, nimechonga waru. Na mlisema ati Wakikuyu lazima waru ikuwe kwa diet yote. Tuna change two styles. Ni waru but leo inakuwa mashed potato, kesho inakuwa potato wedges. Leo mmeona ni katlesi. Katlesi ya nyama bora waru must be in the meal. So tumechonga, nimepasua pasua, mnaona venye inakaa. Nimesahau kuweka salt. Acha tuweke salt, salt, salt. Then we start nini? We start preparing our minced meat. Kasalt tu kiasi. Ndio waru isikose taste. Alafu nitawaonyesha ikichemka, like waru ikishakuwa ready, tuna katikati tu dania na kitunguu tuna mash. Venye wewe unapika mashed potato hivyo tuna mash. Sasa back to this. Hii ni simple. Unaweka tu kama mafuta. Acha niwashe gas. Oh, acha ni change. I got this cooking set from Poshabots. Mnacheki ukipika hapa hata ikui moto. Like sufuria inapika but hapa si moto. Si mmecheki. Naweza transfer na haungui. Msifikirie ati nimekausha naenda kupoeshea kando. Siendi kupoeshea vidole ati nimeungua. Ukishika kando haiungui. So this is the right pot for you to get from them. Acha tuongeze hapa moto tupike. Oh, nilikuwa nawaambia hiyo story ya kubalance. Mtu aliuliza Mama Calvo, "What time are you in school teaching?" Guys, by the way, it's not easy to balance. Ka una watch hii, especially women, because I feel like women, we have a lot of things to do at the same time. If you are out there, maybe you are a corporate babe, watu wako na corporate jobs, but pia uko na ka side hustle. Maybe uko na kazi ya 8 to, inakuanga 8 to 5. Labda uko na ka biz kando kama ka side hustle. How do you guys balance? And if you are a mother pia, haya, corporate job yako, side hustle, motherhood, wenye ni mabibi pia, hey, kukuwa bibi pia ni like it's also another task. So how do you guys balance? Niambie, cause we mimi napelekwa mbio. Saa ngapi nifunze? Saa ngapi niunde content? Saa ngapi nikuwe like mama, cause my son needs my time, my son needs us to bond, tuende out tucheze, nitawadropia ka vlog fulani. Ama should I make a vlog ya a day in my life? Na that day lazima nikuwe na lesson shule. So to vlog venye nitaanza, nipike breko, nifike shule, hata muone mi hufunza aje. Watu mnasemanga, "Wewe Mama Calvo unafunzaje na English yako ni wasiwasi." Guys, when it comes to teaching, I'm that teacher, yo. My class performs the best. Huh? Lecture zangu nikifunza watu wanaenjoy manze nikipeana cut na hizo test watu wanapita bana. Mwalimu ni mwalimu mwenyewe yani, hey, ukiniona tu ushapita. Ukiniona content ishaingia. That's our meat. I'll do that vlog for you guys. A day in my life. Niende shule, alafu nita make sure pia hiyo day na create content. Na niko na time pia ya kubond na Calvo so that you can see how I'm balancing all the things at a time. Cooking spoon set mnajua plug ni nani guys. Hata sifai kuwaambia. So, mince yetu iko hivyo. Umeona naweka tu kanini ka cooking oil ya kuivisha. Unaona venye sijui kama mnanisikia, acheni niweke tu yangu. Najua na kuenzi. Hey, ni kama moto ni mingi na nisha reduce. Let's see, let's see, let's see. Unafaa upike hadi mince meat itokee moja moja. Kama imeachana, unaona ikikuwa mbili inakuwa imeshikana shikana. So kitu tunafanya hapa guys inaitwa ducktailing. Ducktailing is cooking two things at a time, ama doing two things at a time to save on time. Hapo ka nini yetu inachemka. Our viazi is chemkaring. Then this side mince meat inataka kugeuzwa, kugeuzwa, kugeuzwa.
Mpishi ameweza, eh? Mpishi anawapea simplest recipe. Simplest recipe courtesy of Ruth K. Hii mince meat I think ni half kg. Unaona vile ni mingi. So mtu anauliza portion anafaa kubuy. Mince meat ni half kg, then viazi nimetumia viazi ngapi? Viazi karibu 7. 7 ama ni 6. Sasa our mince meat sasa imeanza kubehave. But acha tupe time iive. Kama unajua kupika samosa, ni samosa ama ni sambusa? Venye wewe upika mince meat ya kuweka kwa samosa, it's just the same thing yenye unafanya ukipika katlesi. Katlesi ya nyama. Kuna hadi katlesi ya mayai. I think I'll do that for you. But the procedure is just the same. Ni venye sasa place tunaweka mince meat kwa katlesi ya mayai, tunaweka mayai ndani. Mtaona, mtacheki. Haya, so our mince meat iko sawa. Mnakumbuka hii kitu guys? This spice, ni spice, just spice jar organizer kitu kaa hiyo. Ile day nilikuwa na unbox, it was this way. Nikawaambia, manze hii kitu haitoshi vitu nne, cause hizi zilikam 12. Later on guys, I came to realize unaweza spread. Unaona? Kwanza unaweza spread kabisa. Inaweza accommodate like 2 more or 3 more. But juu yangu ni moja. Nafanya kitu kaa hiyo. Umeona? It's a deal, it's a real deal from Poshabod. Aya, mince meat yako usiweke maji, ati acha niweke maji ndio iive. Ah, iko na tumaji twake, mmeona? So by time hii maji inaisha, by time hii maji inaisha itakuwa imeiva. Then you can choose on spices that you can add. Mimi nitaongeza ka Royco cube na black pepper nitakohoa saa hii. Nilikuwa na coriander powder. Eh? Ah, ndio hii. Unaona uzuri nililabel but kamefutika. So for us, msisahau niliweka salt. Sasa tuweke ka Royco cube ndio ilete kamchuzi. Then nitakatakata onions. Onions zinafaa kukua nini? Tudogo tudogo kama ile ya kachumbari. Zinafaa kuwa ndogo ndogo kama ya kachumbari ndio mix, like mix vizuri. Hivyo ndio kuna endanga. Acha tuipe time hivi, let me cover the food. He, ni kama homa inataka kunishika. Acha nitafute kifuniko ya hii. Hiyo iko wapi? Bas, acha tucover. Tuipe like 5-10 minutes. Itakuwa ready, then tuendelee. So guys, our mince meat is ready. Sasa kwanza nione. Sasa karibu ianze kukauka. Tamu, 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 tamu. So tume dania and kitunguu. It's time. Katlesi ya nyama. Nimewambia kuna katlesi ya mayai. If you don't have minced meat na unataka ku try out this recipe, unaweza tumia mayai. So ya mayai ni hivi. Una boil mayai. Then ikishachemka unatoa venye tunatoanga ngozi. Ngozi ama hiyo cover ya mayai inaitwaje? Then una boil viazi the same, so utachukua ile mayai uweke na nini. But so hii dania kitunguu yenye nimeweka kwa minced meat, if it could be katlesi ya mayai tungeongeza kwa our viazi. So our viazi is almost ready. Nafikiri mafuta nimeweka kidogo, acha niongeze kiasi. Kama hiyo. Eish. Hii recipe it's so easy for someone to kuachia hapa recipe, then ule mince meat unaweza badilisha menu, kule na ugali. Ukule na ugali hapo, ukule na kitu kingine inaisha. Let's check on our waru kama imeiva. Nafaa kugonga na nini ama tunatumia na kisu.
Imeiva, but juu tuna mash, let it cook for like 2 more minutes. Ikuwe soft kabisa. Venye wewe una mash ya mashed potato, it should be the same. Our minced meat, I think iko ready. Iko ready ready. Acha tufanye hivyo, then tuifunike as we wait for the nini, for viazi. Then ama niwa explain ndio nikifanya, at least mkuwe mnajua tunafanya. So this one is ready. Aki niko kanika homa nitaka kujishika, so forgive me. I'm in the kitchen, but na feel ni kama kahoma kana kama. Kuna hivi viazi tuta mash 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 mash. Our minced meat is ready. Then tutachukua mayai. Mayai kama mbili. Guys, do you remember ile recipe niliwapea ya kuunda bajia? Mnakumbuka? Ya bajia. So it's almost the same thing. Tutapasua mayai tuweke hapa, then after mashing the waru, I'll show you, but mayai is part of the ingredients. Nilikuwa nimesahau kuambia, so let's do this. I think waru yetu imeiva. Acha ni drain maji, ni mash, then niwashow venye tunazi fix fix. So guys, mambo ni kama haya. Kuna cooking oil yetu hapo inakuwa ready. Then mmecheki ka setup, acha niwashow venye nafanya. Nimeunda already, nishatengeneza mbili. Hii ni ile ile potato yetu ilikuwa mashed, niliongeza kadania pia. You can add dania and vitunguu. Then hii si mliona venye tunaunda, tulitengeneza. Then tuko unga, flour na eggs. So let me show you how we do it. Unachukua, your hands have to be clean. Watu wa over gloves uko jikoni, floor si yenu. Si lazima uvae gloves. So long as umeosha tu mkono ni safi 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 kabisa. Hivyo, then umeona venye nimespread kwa mkono. Then unachukua minced meat yako. Then unaimold ikue circle. He, hapa kwa kumold sasa ndo tuko na kazi kabisa. Unaimold kabisa kabisa kabisa. Kitu kaa hiyo. Ifunike nini? Minced meat kabisa. Minced meat isichungulie, penye imechungulia unafunika. If una feel hii waru imecover ni kidogo, then you can add more viazi. So you can do this ukizieka kwa one place hadi umalize zote, then you deep fry once. But for now let me show you vile tutafanya. Ukisha mold, kuja uroll kwa flour. Mnakumbuka vile tulipika bajia? It's just the same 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 steps. Hey, hii ni delicate situation. Umeona, so after I hope umecheki venye nilifanya hadi zikakuwa balls. Haya, tutumie hii. Una roll hapo, then unakuja unaweka, unapaka mayai. Woi, hata mafuta yetu imeoverchemka, nasikia kuzima. Hey, inataka patience by the way guys, hii procedure. Watu wa kufuata mbio mbio. Hapa itawaramba. So after hivyo unaidip. On to the next one. Tena you just do the same. Acha tuzipike teketeke, tutaserve, nitawaonyesha sasa na tuta taste. So guys, ni hivi mafuta yangu sijui mbona imechemka hadi ikakuwa nyeusi. But I think juu nimefanya nikadip kwa mayai nikarudisha tena. But this is our final product. Nisijichome. Acha niwashow for example. But let's see, alafu tu test tuone inakaa aje. Katlesi ya nyama. It's a long recipe guys. Siwezi kudanganya ni rahisi. Ni complex. It's a complex recipe. Hii haijaiva kando kando. Sasa tuifanye hivi. It's a complex recipe but ni kitu tamu. Hey, hadi mafuta yangu imekuwa nyeusi. Wait, sijui ni moto mingi ama what's the reason. Aki nikaa niko na homa. Bas, final ni hivi inakaa. Mmecheki, mmecheki, mmecheki. Ile mince meat nilibuy half kg hata ilikuwa mingi sana, but this is our final product. Kujeni tuende tukulie kwa dining table. So.
So guys, katlesi yetu ndio hii. Acha tupige table setup. Leo nayo shapes karibu zinirushe nje. But the important thing is the taste. Najua zilikuwa 5, sasa hivi mnaona iko 4. Nishakula moja ya testing but sijamaliza hata. So hivyo ndio inakaa. Tuchukue gani? Acha niwashow. Tupasue na side gani? This is how it looks. Ndani ni minced meat. So tamu sana, sema tamu sana. Then unaweza kula na sauce. Mimi nimeunda na sauce, but pia unaweza kula na guacamole. Make sure you try out this recipe, guys. Haiwezi kudisappoint. Watu mnapenda pilipili, unaweza weka kapilipili kadogo kwa mbali kwa minced meat. Mimi sikuweka juu pia mtu lazima akule. I know Calvo will like this. So that's our recipe, guys. Thank you for watching. Thank you for showing love. Mmecheki ka dining area kangu venye kanakaa poa. Watu wa room tour saa hii so far inafaa kuwa umejoinisha. Nimeonyesha kitchen, nimeonyesha dining, nimeonyesha sitting. Thank you for watching. Make sure you try this recipe. I love you guys so much. See you in my next vlog. Bye.